Baadaye akataja namba yake, nikaichukua, nikampigia usiku. Nilivyompigia akaniambia basi naomba kesho uje kanisani, uje kanisani ili nikuombee na nikushauri. Sasa ni wapi? Cheo, sijui cheo B, ukishafika cheo B sijui maeneo gani gani. Nikasema Mungu wangu utapajua. Anko akaniambia ni mbali wewe huko cheo B anakokuelekeza. Nikamwambia mimi nitaenda hivyo. Yaani hata kama ni mbali kiasi gani mimi nitaenda. Nikamchukua mtoto wa mjomba, mtoto wa kakake na mjomba, nikamwambia twende. Tukapanda bodaboda tukaenda. Tulivyofika tumeteseka mpaka tupaone, tumehangaika kweli kuzunguka, sio huku ni huku, sio huku ni huku. Tukakuta ibada ilishaanza, tukaabudu pale. Baada ya ibada nikaenda nikajitambulisha, akaniambia ndio tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Mungu akubariki sana. Yaani nilifika kwanza baada ya mahubiri, yani kama vile mahubiri yalikuwa yananilenga mimi. Kwa sababu mpaka namwambia huyu mdogo wangu kwamba yani ya mahubiri ya leo yananilenga mimi. Yani sijui Mungu ana makusudi gani na maisha yangu. Nimeonana na yule mchungaji nikamuelezea, akaniambia Mungu anaenda kukutendea kitu cha ajabu sana. Yani cha ajabu sana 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 ambacho yani hautokaa usahau na hutokuja kumwacha Yesu katika maisha yako yote. Yani amini Mungu amefanya. Akaniambia niko tuanze na maombi. Tuanze maombi. Tukishafanya maombi, lakini pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano twende mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Tuombe kwanza kwa habari ya mtoto wako aliyomchukua. Lakini tukiomba kwa habari ya mtoto wako aliyemchukua, tukijua nini kinachoendelea, yani mtoto wako atarudi. Mimi namuona mtoto wako yupo anaishi, mtoto wako atarudi, atarudi tu, yani hatokaa huko, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na mamlaka na maisha ya mwanadamu mwingine isipokuwa ni Mungu tu. Mtoto wako atarudi.
Ni yule mtoto ambaye ulimzaa kwa kipindi kile ambako ulisema kwamba Umezaa damu.
Nimezaa damu. Na mtoto sikumuona. Akaniambia ni mimi kwanza napambana juu ya uhai wa huyu mtoto. Yaani mimi siombei kwamba kwa habari sijui ya nini, sijui ya nini, sijui ya mazingira aliyokupitisha, afahamu zako. Tuombe kwanza mtoto arudi. Huyu mtoto yuko wapi? Kwa sababu kama walichukua mtoto na hayo mazingira unaosema kwamba wanakupitisha, wanaweza kuwa hata mtoto pia wanamtumia, kwa sababu tayari wewe na mtoto kuna connection fulani ya damu ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaendelea kuwa na mateso kupitia yule mtoto. Kwanza tuombe Mungu amrudishe mtoto.
Ikawaje sasa?
Akaniambia tuingie kwenye maombi. Nikamwambia mchungaji mimi siwezi kuomba. Yaani kwanza sasa hivi sina amani. Yaani sina amani kabisa, siwezi kufunga. Akaniambia naomba ufunge. Naomba ufunge mwanangu. Naomba ufunge, yani jikaze. Hebu tuombe Mungu kwa habari ya amani. Tumwambie Mungu akupe amani ya moyo. Tumwambie Mungu, lakini pia naomba kesho ufunge, Jumanne ufunge na Jumatano ufunge. Nikasema sawa. Tumerudi nyumbani Jumatatu, nikampigia simu mchungaji asubuhi, na mchungaji naweza nikanywa chai. Basi tuninywe chai, tuna kitumbua hata kimoja, kwa sababu yani siwezi. Mchungaji akaniambia jikaze, yani kama unaona shida kushinda hapo nyumbani naomba uje ushinde kanisani. Nikamwambia basi ngoja nije nishinde kanisani. Nimefunga kweli kwa shida mpaka inafika saa 1 natetemeka, naambia mchungaji mimi kwa kweli kesho sifungi. Niko hoi. Niko hoi. Akaniambia jikaze, jikaze. Yani hapa tunapambana vita vikali sana. Pambana kwa ajili ya mtoto wako. Yaani usikubali mtoto wako akaenda kutumikia kwenye familia zisizokuwa za kwao. Pambana, tumwambie Mungu. Nikamwambia sawa. Mchungaji akanipa uji. Akaniambia yani hamna kula chakula usiku hiyo, kunywa uji. Alafu jioni tunaendelea mpaka asubuhi ndio utakuja kula. Nikamwambia mimi siwezi kwa kweli, si niondoke. Yaani roho fulani inakuja inaniambia hebu acha. Kwani nini? Maombi kitu gani? Si utafunga tu hata siku zingine. Nikalala pale kanisani, tukalala pale kanisani, akanitafutia mchungaji wa watu kama wawili hivi wa mama, tukalala nao pale kanisani, walinibeba. Sema kuna wamama watakuja kukubeba na ambao wamekubeba kwenye maombi haya. Watakuja, utakuja kulala nao hapo kanisani, asubuhi utarudi nyumbani, ambayo utaenda kula sasa asubuhi ya Jumanne utakula. Jumatano tutaendelea tena na maombi, ila mimi sitakula, we kula. Kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nimechoka mpaka sasa nitakufa. Nikarudi nyumbani. Usiku